Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, thanau lillah, salatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Amma ba'd. Baada ya kumuhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma kipenzi chake Mtume wetu Muhammadun alayhi salatu wa azka salam, hakuna budi kwa mwanadamu ila kujaribu kuirejesha shukrani kwa Allah kwa neema nyingi ambazo kwamba ametuneemesha nazo. Miongoni mwa neematun udhma ni kule kuweza kutuafikia kuweza kulimaliza kumi la kwanza la rahma katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, tukaingiliwa na kumi la pili la maghfira tukiwa tuna siha mzuri, tuna afya, twavuta pumzi vema. Yatosha hii iwe ni shukrani ambayo mimi na wewe yafaa tuiregeshe kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ama tukiingia katika maudhui, tupo na kisa cha sahibul bustan, yule mwenye shamba au mwenye bustani, miongoni mwa qasas Qur'ania, visa vya Qur'ani ambavyo kwamba vimezungumzwa katika Al-Qur'anul Karim, na haya tumeyaeleza siku za nyuma. Masala ya kisa chochote huwa kina ibra, hata visa vinavyoandikwa vitabuni, story ambayo kwamba wengine wamezipanga ni za urongo, lakini mwisho amelenga, anataka huyu kijana afahamu kitu fulani. Kaif maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kitabu ambacho kwamba la raiba fi, kitabu kisichokuwa na shaka, Al-Qur'anul Karim. Visa ambavyo kwamba Mwenyezi Mungu amesimulia akimwambia Nabiyuna Muhammad ya kwamba nahnu naqussu alayka ahsana alqasas, sisi tunakueleza wewe visa ambavyo kwamba ni vizuri, visa vyenye mazingatiwa, si kusoma tu basi usikie story imekwisha, la, twazingatia tukiangalia tumefaidi kitu gani, ni kitu gani kilimfanya afaulu na ni kwa jambo gani ilimfanya afeli. Kisa chenyewe kimekuja katika Suratul Qalam, wakati Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema inna balawnahum kama balawna ashabal janna idh aqsamu la yasrimunnaha musbihin. Hapa ukiangalia utaona Mwenyezi Mungu amesema inna balawnahum, hakika yetu sisi tumewapa wao mtihani, kama balawna ashabal janna, kama tulivyowapa mtihani watu wa bustani. Katika riwaya imekuja ni vijana watatu, na pia baadhi riwayati imekuja ni vijana watano, ambapo walikuwa wana mzee wao akitembea vyema na bustani kama hini, akitoa haki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa fi amwalihim haqqun ma'lum lisaili wal mahrum, katika mali yao pana haki ambayo kwamba ni maalum.
Haya mali wewe umepewa, umemilikishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hali ya kuwa si yako, ni kitu umepewa kwa muda, utaondoka, utakiacha. Na lau kingekuwa ni chako, una milkia ya moja kwa moja, waweza kwenda nacho, si ungeenda nacho? Mbona uenda peke yako? Mali ima yatakuacha ama wewe utayaacha mali. Yatakuacha pengine ukiwa hai kabisa, mara umeishiwa. Wangapi walikuwa matajiri, mara wamerudi wamekuwa maskini wabovu. Ama wewe utayaacha, utaondoka duniani uyaache mali hapo. Ni pale Mwenyezi Mungu anapokupatia uwe utayatumikia vema na umtumikie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Neema aina yoyote, sio mali tu, neema aina yoyote Mwenyezi Mungu amekupa neema. Idha kunta dha neema far'aha. Kwa nini? Fa innal maasi tuzilu ni'am. Ukiwa una neema, ukiwa ni mtu Mungu amekupa neema, ni siha, neema ya afya, neema yoyote ile umepewa, neema ya mali, basi ukiwa na neema far'aha, itunze ile neema alokupatia Mwenyezi Mungu ambayo mwenzio hana, wewe kaa nayo vema. Ikiwa ni neema ya siha, itumikie vema kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Pana mwenzio yuko tayari alipie mamilioni avute hiyo pumzi unaoichezea leo, avute pumzi ambayo kwamba wewe muasi nayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo ukiwa na siha, itumikie vema afya yako. Una neema ya mali, mali yako yatumikie vema, umtumikie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, usaidie wale alfuqara walmasakin, utoe haki za wenyewe, fungu la Mwenyezi Mungu utoe, wasaidie wale ambao kama wanastahili kupewa wapatie, usizuie tu kwa ubakhili, yatakuishia haya na itabaki hisabu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Neema aina yoyote ni muhimu mwanadamu awe ataitunza, kwa sababu almaasi, fa innal maasi tuzilu ni'am, zile maasi huwa zikiondosha zile neema. Yale maasi ya kukataa kutoa yale mali ya fukara, kama ni mali, yale maasi unayofanya itakuja kukufukuzia ile neema ambayo kwamba wewe upo ndani yake. Sasa Mwenyezi Mungu katika Al-Qur'anul Karim, katika kisa hiki cha Sahibul Bustan, Mwenyezi Mungu asema ya kwamba inna balawnahum kama balawna ashabal janna, hakika yetu sisi tumewapa wao mtihani kama namna tulivyowapa mtihani ashabal janna, watu wa bustani. Hawa wanaoambiwa haya ni wale ashabu Makka, wale Quraishi wa Makka. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewapigia mfano na mtihani aliowapatia, amewapa mtihani kama sura alivyowapa mtihani watu wa bustani. Mwenyezi Mungu asema inna balawnahum, hakika yetu sisi tumewapa mtihani hawa watu wa Makka, kama balawna ashab aljanna, kama tulivyowapa mtihani watu wa bustani. Watu wa Makka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwapa neema kubwa sana. Neema yenyewe ni kule kutumiliziwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ambaye ametoka kwenye nasli yao, kizazi chao, kabila lao la Kikureishi. Mtume mwenye rahma wamepewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hali ya maisha imetulia vizuri, Mungu amewakundulia maisha yao. Lakini na neema hizi, laqad ibtala Allahu Quraishan bil khairati wan ni'am, Mungu aliwapa khairi na neema, kama ibtala ashab aljanna, kama alivyo waonja wale watu wa ashab aljanna. Mungu naye aliwaonja Makureishi kwa khairi na neema, aliwapa khairi nyingi na neema. Lakini neema zote walizopewa Hawakuwa wenye kushukuru. Na Mungu ataka ukipewa ile neema uwe ni mja wa kushukuru. Wewe angalia mfalme aliokuwa mfalme kisawasawa ulimwenguni, Nabii Allah Suleiman, ambaye Mungu asema ufalme ule hajapewa yoyote minal alamin, hajapewa yoyote katika viumbe. Hakuna mwenye ufalme kama ufalme aliomiliki Nabii Allah Suleiman. Lakini na ufalme wote aliokuwa nayo, asema Mwenyezi Mungu amenipatia haya, akiniangalia, aakfur am ashkur, nitakufuru hii neema iliyopewa ama nitakuwa ni mtu mwenye kushukuru? Nabii Allah Suleiman aliitambua hii neema Mwenyezi Mungu, Mungu amenipatia, na huu ni mtihani, kwa sababu siku zote mwanadamu akili yake humtuma ya kwamba yeye amepewa mali hupendwa sana na Mwenyezi Mungu, mwingine asopewa labda hapana, sicho kipimo. Mali ukipewa ni mtihani umepewa, Mungu anakuangalia katika mtihani huu, utakwenda namna gani? Utavuka nao salama? Utakuwa ni mtu mwenye kukufuru ama utakuwa ni mtu mwenye kushukuru? Utayatumikia kwa Mwenyezi Mungu ama utayatumikia njia mbaya? Ni mtihani. Usione akili yako kwamba ati Mungu akramani. Si hivyo. Ni mtihani Mwenyezi Mungu amekupatia. Fa amma al-insanu idha mabtalahu rabbuhu fa akramahu wa na'ama fayaqulu rabbi akraman, wa amma idha mabtalahu faqadara alayhi rizqahu fayaqulu rabbi ahanan. Mwanadamu ana hii tabia. Mwanadamu Mwenyezi Mungu akimuonja akampatia cha kumpatia, basi Mwenyezi Mungu hapa amenipenda akanitukuza Mwenyezi Mungu. Lakini akionjwa akikisiwa ile faqadara alayhi rizqa, basi fayaqulu rabbi ahanan. Mwanadamu, Mungu bwana, ndio haya ndio mambo ya Mungu. Ona kama ametwezwa yeye, Mungu kanitweza, na kama amedhalilishwa mfanywa mnyonge. La, ni mtihani wakati ukipewa mali. Nabii Allah Suleiman asema Mungu amenipa ni mtihani, ananiangalia, aakfur am ashkur, nitashukuru ama nitakuwa ni mwenye ukufuru? Nitakuwa mwenye kushukuru ama ni mwenye ukufuru? Na naam, akayatumikia vema, majini akimsikiliza, mali alikuwa na mengi tu. Na Makureishi wa Makka nao Mwenyezi Mungu aliwapatia kijiji kizuri, sehemu mzuri, mali masha Allah, wakatumiliziwa na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, lakini ikawashinda kuitambua hii neema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fakafarat bi an'amillah, wakakufurisha sasa ile neema ya Mwenyezi Mungu. Ndio utaona Mwenyezi Mungu asema katika Qur'an, wa daraba Allahu mathalan qaryatan kanat aminatan mutma'inna. Mwenyezi Mungu apiga mfano wa kijiji ambacho kwamba kilikuwa kimetulia, kanat aminatan mutma'inna, aminatan mutma'inna, kijiji kimetulia, amani, itminan, tulivu. Yatiha rizquha ragadan min kulli makanin, Mungu anakiletea riziki yake kwa njia ya kundufu kabisa, njia ya usahali kabisa, riziki inawajilia kwenye kijiji hiki. Lakini fakafarat bi an'amillah, kikakufurisha, kikaja ikakufurisha kile kijiji neema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wakaikataa neema ya Mwenyezi Mungu. Badala ya kuwa tutashukuru, Mwenyezi Mungu amewapa, Mwenyezi Mungu amewaneemesha kwa mali, akawaneemesha kwa nabii na Muhammad, lakini wao wakakufurisha. Mungu naye akawaonja sasa, akawapa mtihani, fa adhaqaha Allahu libasa aljui wal khawfi, kavishwa sasa njaa, khaufu. Tena ile njaa iliyowapiga walikuwa wakisema mpaka mtu kwa njaa namna ilivyombana, chaka kilivyoingia Maka, kiliingia chaka chaka, mpaka mtu akinyanyua macho kuangalia mbinguni aona moshi. Njaa imembana mpaka hajitambui.
Na utaona hapa Mwenyezi Mungu ametumia neno faadhaqaha Allahu libasa al-ju', Mungu akionjesha kile kijiji libasa al-ju', vazi la njaa. Ile njaa ilikuwa ni kama vazi imevaana nao, na vazi huwa halikuepuki, sio? Kwa ni kama vazi. Kwa nini? Kwa sababu ya kukufurisha neema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kitu gani kiliwafanya iwabadilishie neema iwe nikma? Kwa sababu ya kukufurisha neema ya Mwenyezi Mungu. Kwa sababu ya kuikataa neema ya Mwenyezi Mungu, hawakuyatumikia yalivyo, Mungu akawachenjia neema, akawekea nikma, mateso. Na mali siku zote ni hivyo, imma neema wa imma nikma. Imma yatakuwa neema kwako wakati ukiyatumikia kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ama yatakuwa ni nikma na mateso yatakutesa, utakwenda kuulizwa mbele ya Mungu na duniani mateso utaishiwa, itakuwa ni hisabu iliyobakia mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa Mungu apiga mfano akisema Mwenyezi Mungu inna balawnahum, Mungu asema hakika tumewaonja wao, tumewapa wao mtihani watu wa Makka. Mtihani tuliowapa ni kama mtihani tuliowapa ashab aljanna, kama balawna ashab aljanna, kama tulivyowapa mtihani watu wa bustani. Hawa watu wa bustani walikuwa namna gani? Wanakuambia ni katika ardhi za Yemen. Wanazuoni wa siyar wanakuambia ni katika ardhi za Yemen, watu wa Yemen huko. Ardhi hili ama shamba hili Mwenyezi Mungu alikuwa amelineemesha kwa kila mimea, kwa kila matunda. Mwenyewe ule mzee wao ilikuwa ameliachia free kwa kila fukara. Haki ya Mwenyezi Mungu, kila akivuna pana haki yeye hutoa, hii ni ya fukara wal masakin, huwa akiwalisha wale mafukara na wale maskini. Vijana wakawa hukunja uso kwa yale anayofanya baba yao, wasema huyu baba bwana ameishiwa huyu. Wanamuona kama haelewi, wanamuona kama mzee wao amepitiwa na wakati, ameishiwa na wakati huyu, waacha aondoke tu, watatujua wa maskini. Hata hivi sasa wapo vijana pia, sikia mzee bwana, mara zote jamaa amemjilia hapa ofisi kila siku, subiri aondoke mzee, mtajua nyinyi. Wengine huko ambao wazee, subirini mtaona nyinyi. Ni nini akili zao huwatuma, mzee humaliza mali, na kumbe wao wanapata kuneemeshwa. Ndio kaambiwa salahu al-aba mara nyingine inakuwa ni manfaa kwa abna. Ule baba kusulihi, baba kuwa mwema, baba kuwa mzuri, ilikuwa ni manfaa kwa wale vijana. Wamekuwa wakakulia kwa shamba hilo, kwa chakula hiki ambacho kwamba masakini wanakula na fukara wanakula na wao wanakula chao, sababu hakuwadhulumu. Baba akiwaekea haki yao, lakini kisha akitoa na haki ya alfuqara wal masakin, na wakakulia kwa haki hiyo na mali hayakupungua. Lakini wakati mzee alipoondoka, wao sasa wakachukua ahadi wale vijana, wakasema idh aqsamu la yasrimunnaha musbihin. Hapo sasa wakala kiapo ya kwamba la yasrimunnaha musbihin, watayakata yote wakati kipambazukiwa asubuhi. Yani sasa tayari kuvuna, wakapiga mahesabu, sisi tutareuka kesho. Waghadau ala hardin qadirin, lireuka. Akasema tutareuka kesho sisi tufike shamba mapema, hakuna cha maskini, hakuna cha fukara. Hizi habari za hao kuchukua mali yetu hovyo, hakuna story hii. Hawa jamaa tutawafungia kabisa. Mzee ameondoka, baba ashaondoka, amewalelea na shamba hili, lakini ameondoka. Alipoondoka vijana kutawala tu. Na ni mambo yapo hata ulimwengu wa leo ukiangalia, pengine mzee alikuwa mambo yake ya kheri kabisa, misikiti, madrasa, kila kitu, lakini kuondoka mzee mambo yote yamegeuka. Labda kulikuwa na aramil, wajane akiwaangalia, mafukara labda wakiangaliwa. Kuondoka kwake wamekatiwa kila kitu. Kwa nini katike? Mali ni yale yale, kampuni ni ile ile. Kwa nini katike? Sababu mioyo ya watu imebadilika. Wale watu sio wale, sio ule mzee aliyokuwepo. Na Mungu, inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim, Mungu habadilishi ziliopo kwa kaumu mpaka Wao ndo wabadilike. Wao wakibadilisha Mungu nao wabadilishia. Januari ni ile ile, Ramadhani ni ile ile. Wazee wetu wamefunga na raha, hawana shida ya life jiwe. Mbona wewe ufunga na mateso, life imekuwa jiwe? Kwa sababu wao walikaa na Mwenyezi Mungu, walimtambua Mola wao. Sisi tuna matatizo na Mwenyezi Mungu. Tukikaa sawa, Mwenyezi Mungu ataturejeshea vile vile. Lakini mwanadamu ndo tabia zake. Sema zama hizi bwana mambo magumu hivi, naibu zamanana wal aibu fina wa mali zamanina aibun wa mali zamanina aibun siwana. Al-Imam Shafi'i akwambia sisi huzitia zama aibu, lakini aibu iko kwetu, si zama. Zama ni zile zile, miaka ni ile ile, mwaka unakwenda unamalizika, miezi mwezi ni ule ule, jina lile lile la mwezi, tarikhi date ni ile ile. Alaibu fina, aibu iko kwetu sisi, ndio tumebadilika. Wale walikuwa wana sila mzuri, walikuwa wana mafungamano mazuri na Mwenyezi Mungu. Sisi mafungamano yetu sio mazuri, ndio mambo yakaharibika. Vijana, mzazi kuondoka, wao wakatiania tayari ya kwamba sasa baba ashaondoka. Idh aksamu la yasrimunnaha musbihin, wakala kiapo sasa. Hapa ndo habari inaanza ya kwamba sasa tutayakata, sema watayakata, la yasrimuna, watayakata musbihin, wakipambazukiwa tu asubuhi, jamani, mapema. Lakini sio watu kama wataka kuibia sehemu vile, sio basi, wazungumziana, wakasisitizana, wakapeana na kuhimizana, lakini jamaa tureuke, sisi tukachelewa, wale jamaa wakatuzunguka kule, wakapeana habari na kuhimizana kila kitu. Basi kesho inshallah mapema tutakata kila kitu, hatuachi kitu. Idh aqsamu la yasrimunnaha musbihin wala yastathnun, tena pasi na kufanya istithna, hakuna hata inshallah, hakuna hata ile inshallah kesho tutakwenda tufanye namna kadhaa, hapana. Na inshallah hii kuna kisa hapa cha kuchekesha kilimpata Juha. Juha kilimpata kisa hiki, utaona mambo ya kuchekesha, lakini inshallah ina maana kubwa sana. Wala taqulanna li shay'in inni fa'ilun dhalika ghadan illa an yasha Allah. Sema kesho nitafanya, tumia neno insha Allah. Juha alikuwa na senti na anahitaji punda sokoni. Kalala amba mkewe, kesho atakwenda kununua punda pale sokoni mimi. Pia akamwambia sema insha Allah. Sema hakuna cha insha Allah. Amba alfulusu fi jaybi walhimaru fi suqi, senti ziko mfukoni, punda kwa pale sokoni. Inshallah za nini? Kutoa senti na kuchukua punda. Kaketi mpaka siku ya pili aelekea sokoni, aifika njiani, jamaa wenyewe wamempata, wenyewe wakazitukua. Maana wenyewe wale wamejifanya wasingechukua, wamejifanya ni wenyewe, wakamshika wakamuibia. Juha akaibiwa, katiwa kabari akaibiwa. Basi akianzia hapo akaja nyumbani kwa mkewe, hakwenda tena sokoni, akarudi. Akirudi mkewe ambaye punda wapi? Ambaye inshallah nilipotoka, inshallah nilikwenda, inshallah akifika barabarani. Sasa ikawa kila kitu ni inshallah. Inshallah nikashikwa, inshallah katiwa kabari, inshallah nikapokonywa, inshallah nimerudi hapa salama. Nilikwambia sema inshallah, hutaki. Kila kitu sema. Na hawa jamaa nao walitiania vile vile, idh aqsamu la yasrimunnaha musbihin, walipiga kiapo wao wakalaamini kwamba kesho tutakuwa ni wenye kuyakata yale matunda yote sisi, musbihin, mapema tukipambazukiwa. Kisha wala yastathnun, basi na ya kufanya istithna, angalau waseme inshallah tukipambazukiwa, wamweke Mungu mbele angalau, pamoja na kwa ni ukorofi wanaofanya, lakini wao wakakataa kitu kuweka inshallah. Wao hawakuvua kando, hawakumvua Mwenyezi Mungu kando, angalau wao twende tu, tutakata sisi si shamba letu lile. Wala yastathnun. Basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hapa tupata picha katika kisa hiki ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siku zote huwa yuko na nia ya mja wake. Mwenyezi Mungu ya kuangalia nia yako. Mara nyingine waweza tia nia nitafanya jambo fulani, na pengine ukawa huna uwezo wa kulifanya ile jambo na kulitekeleza, lakini ukaandikiwa thawabu za mtu aliyefanya.
Na ukatia nia ambayo kwamba ni mbaya. Hawa jamaa wameweka nia mbaya, wameamua kuwakatia riziki yao wale fukara. Mungu naye kwa nia zao Mungu akawatia mbati, kwa kuwa nia yao ilikuwa si nia njema, ni kuwadhalilisha wenzao. Kwa kuwa mzee wao alikuwa amewahifadhi awaangalia vizuri, lakini wao waona la, hawa jamaa yafaa tuwapokonye, wametuzoea. Wakati ya nia ya kutaka kuwapokonya, Mwenyezi Mungu naye akawatia wao kibati. Mungu asema fatafa alaiha taifun min rabbik wa hum naimun fa asbahat kaswarim fatanadaw musbihin. Waacha tanadaw hapo, ukiangalia baada ya kwa wao wameagana, wamekwenda kulala ni usiku, wamesema tutareuka asubuhi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuma afa minas samaa. Hii taif ni kitu gani? Wanasema ni adhab minas samaa, ni adhabu ambayo kwamba Mwenyezi Mungu aliitoa mbinguni. Wakatumiwa adhabu wakati wa kibati, wakiamka asubuhi shamba lile fa asbahat kasarim wa hum naimuna, hali ya kuwa wao wamelala raha kabisa. Kesho tuenda kutoa kila kitu kule, tuenda ng'oa matunda yote. Wakalala wameagana namna hiyo, wakiamka asubuhi fa asbahat kasarim, ile shamba ile bustani likawa limekuwa kama kaa la moto, ni weusi tu, hakuna kitu, mimea yote imekwisha. Kwa nini? Riziki hii ilikuwa Mwenyezi Mungu hakuwanyima, wakila wao na wenzao wakila wakati wa mzee wao, lakini kwa nia yao mbaya Mwenyezi Mungu akawaonyesha hata nyinyi sasa, maadamu watakuwanyima wenzenu hata nyinyi. Na ndio utaona mara nyingine mtu wakati wa mzee wao walikuwa wako sawa kabisa, mara kuondoka vijana kutawala hakuna kitu, kwa sababu mumenyima, mumezuia zile haki za Mwenyezi Mungu, ile haki ya wenyewe ya wale mafukara mmeizuia nyinyi, mkaona mzee wenu alikuwa hajielewi, mumeishiwa. Mungu naye akawatia kibati, fa asbahat kaswarim. Hapa utaona katika hiki kisa Mungu amewatia kibati kwa sababu ya nia zao. Maadamu nia yao ilikuwa wao ni kuwadhalilisha wenzao, ala kadri nawaya takunu al-ataya, ambao kwa kiasi cha nia, kwa kadri ya nia yako, zile nia ambazo mtaweka nyinyi, ndio kadri pia ya Mwenyezi Mungu atakavyowapatia zile atayat. Mkiwa na nia mzuri, Mungu atawapatia mazuri, na mkiwa na nia mbaya, basi Mwenyezi Mungu pia atamsikitikia na atamlipia ule fakiri ambaye kwamba wewe umemtilia nia mbaya, kwa sababu Mungu ajua kila kilichofichika ndani ya mioyo. Utanifanyia mimi siri, wataka kunitendea ubaya, lakini Mwenyezi Mungu ajua. Yule mja wa Mwenyezi Mungu leo atamuomba Mwenyezi Mungu, basi Mungu atamuhifadhi tu, sababu Mungu akujua wewe una nia gani. Aslih ma fi qalbik yanzilullahu alayka sakina, wewe weka sawa yaliyomo moyoni kwako na Mwenyezi Mungu atakupa sakina. Wewe kaa sawa na Mungu atakusawazishia mambo. Lakini ukienda kombo utake kufanya mambo ambayo kwamba sio, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamsaidia ule fakiri. Na ndio utaona Mwenyezi Mungu fa alima ma fi qulubihim fa anzala sakinata alaihim wa athabahum fathan qarib. Mungu alijua yaliyomo kwenye mioyo yao akawapa utulivu. Na lolote kwa kiasi cha nia yako ndivyo utakavyokwenda na Mola wako. Lakini ikiwa nia yako ni mbaya, ni kufungia watu na kutesa watu, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hatokuacha, atakuwa ni mwenye kukutesa na kuwalipia wale wenye. Utaona hata kuna barua ambayo kwamba Salim ibn Abdullah huyu alimuandikia Umar ibn Abdul Aziz katika tabi'in, kamwandikia katika mwanzo wa khilafa yake, Akamwambia barua amwandikia Umar ibn Abdul Aziz, akamwambia ikiwa umenuia Umar, fa inna waita alhaqa wa aradtahu aanaka Allahu alayhi. Amwambia ikiwa wewe Umar umetawala sawa, ni khalifa, lakini umenuia kutufanyia mazuri, umenuia haki, basi aanaka Allah, Mungu atakusaidia. Maadamu nia yako ni njema, wataka kusaidia umma, na Mwenyezi Mungu naye atafanyaje? Atakusaidia. Aanaka Allahu alayhi, ile jambo ambalo uko ndani yake Mungu atakusaidia. Kisha akamwambia wa ataha laka ummala, na Mungu atakupa ummal, atakupa magavana, wafanyakazi ambao kwamba ni wachapakazi wenye kusaidia. Maadamu wewe umependelea jema, Mungu atakusaidia wewe na atakutolea sababu ya kupata watu wenye kusaidia, maadamu nia ni njema. Wa ataka bihim min haythu la tahtasib, atakupatia tena, akupatia wao kwa njia usodhania. Mwana mtu anakujilia tu, mimi nimejitolea tufanye kazi kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fa inna auna Allahi, tuko pale pale, anamwambia kwa sababu msaada wa Mungu ala qadri nia, ni kwa kiasi cha nia yako. Msaada wa Mungu utaupata kwa kiasi cha nia yako namna ilivyo. Ikiwa nia yako ni mzuri, Mungu atakusaidia. Lakini ikiwa una nia mbaya na mwenzio, wewe Ibilisi ndiye msaada wako, si Mwenyezi Mungu. Sasa jamaa walipoweka nia, idh aqsamu la yasrimunnaha musbihin, Mungu naye akawasaidia wale mafukara kwa sababu ya nia yao mbaya, kwa kuwa wao wameamua tutazikata zote, hatuwabakishi kitu, hatuwapatii mafukara chochote. Utaona hiki kiswa kitu cha kwanza chatuonyesha ama chatupa picha ya kwamba mtu yafaa atembee na nia mzuri. Utalala kwa nia ambayo kwamba ni mbaya, kisha asubuhi ukiamka lile lako baya hukulifanya, basi na makosa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na pia utapata hawa wamelala ni mamilioni, hawa wamelala ni malaini, ni watu wana mashamba yamejaa, shamba limejaa kila kitu. Asubuhi wamepambazukiwa wakiwa ni mafukara. Kwa Mungu si kazi. Hizi mali zina ghurur. Tutakwenda siku za usoni, tutasoma, tutaangalia zile ghurur namna zilivyowaghuri watu, kina Karun walivyoghurika. Utaona mali kwamba picha ya kwanza mali, ukipata mali, picha ya kwanza ya mali hukupa kiburi na ghurur. Tutakwenda mbele siku za usoni, lakini kwanza hapo ukiangalia yote aliyopata ni kwa sababu ya nia yao ilikuwa ni mbaya kwa wale mafukara, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawaonyesha kwamba nyinyi mwasema mtafanya hivi, hata inshallah hakuna, basi tawatia kibati mimi nami. Fa asbahat kasarim, shamba lile likawa kama kala moto, kwa kuusi likachomeka lote. Kwa nini? Kwa sababu ya nia walioweka. Na ndio hapa Salim ibn Abdullah alipomwandikia Saidina Umar ibn Abdul Aziz alipotawala khilafa, akimpa nasaha katika risala yake, nasaha ya kwanza alimwambia, ikiwa nia yako ni nia ya kusaidia umma, aanaka Allahu alayhi, Mungu atakusaidia. Na wewe nia yako ukitawala sehemu, cheo chochote Mungu amekupatia, ikiwa nia yako ni njema, ni kusaidia wenzio, basi Mungu atakusaidia. Na ikiwa nia yako ni mbaya, kwa hadithi ya Mtume, Mtume aliomba, Allahumma saidia yule ambaye kwamba atatawala jambo la umma wangu, ambaye atawafanyia sikitiko, ya Rabbi msaidie. Wewe nao utasaidiwa. Maadamu umetawala cheo fulani, malengo yako ni kusaidia umma, Mungu atakusaidia. Hapa ndo nawaambia, ikiwa malengo ni hayo, aanaka Allah. Na ikiwa ni mengine na hapo, basi urongo, Mungu hawezi kuwa na wewe. Kwa hivyo kisa hiki utaona namba moja kwanza inatupa, yani tuwe na insaf katika nia, tuwe watu wenye kutembea na nia mzuri. Ukiwa na nia mzuri, na Mwenyezi Mungu atakufungulia. Na kuna hadithi haswa, kuna hadithi katika wale watu ambao Mtume aliwazungumzia dunia, kuna watu aina nne.
Pana mmoja katika wanne, mmoja katika wale wanne Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tumesema wa abdin razaqahu Allahu malan, pana mja Mungu amemruzuku mali mara nyingine, walam yarzuqhu ilman, hakumruzuku elimu, fahuwa yakhbitu fi malihi biqadri, yeye anatumia mali yake bighairi ilmin, yakhbitu fi malihi bighairi ilmin, sababu Mungu hakumpa elimu, Mungu amempa mali, anatumia mali yake lakini pasna ya elimu. La yattaqi fihi, la yattaqi fihi rabbahu, hana elimu ambayo labda atamuogopea Mola wake na nini. Kuna mtu hali hiyo. Wala yasilu fihi rahimahu, pana mtu Mungu amempa mali na hakumruzuku elimu. Tumesema mtu huyu mali yale huwa akiyatumikia katika njia ambayo kwamba pasina ya elimu, yani hutumia mali yale lakini hana elimu nayo, wala hamuogopi Mwenyezi Mungu mali hayo, hufanya atakavyo, haungi kizazi, wala ya'lama fihi haqa, wala ya'lama lillahi fihi haqa. Mtu ule mali yale hajui haki ya Mwenyezi Mungu, hataki kujua haki ya Mwenyezi Mungu, yeye huenda nayo tu. Kuna mtu hali hiyo. Fahadha bi akhbath almanazil, tumesema huyu ni katika akhbath almanazil. Na kuna mtu sasa ambaye kwamba ni abdin lam yarzuquhu Allahu malan, kuna na mwingine Mwenyezi Mungu hakumpa mali wala ilman, wala hakumpa elimu. Fahuwa yaqulu, huyu huwa akisema law anna li malan, huyu hutiania, lau Mungu angenipa mali, la amiltu fihi biamali fulani, ningefanya amali kadhaa, ningefanya amali fulani, ningefukua kisima, ningejenga msikiti, ningefanya hivi na hivi. Fahuwa biniyatihi, sasa huyu mtu anasema kwa nia yake, fawizruhuma sawa, wanakuwa sawa sawa kwa ile nia yake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala humruzuku thawabu, akamwandikia thawabu za mtu mwenye mali ambaye kwamba amefanya yale mazuri wakati hakufanya kitu. Yani pana watu hali hiyo, pana watu Mungu hakuwapa mali lakini ana nia njema, lau Mwenyezi Mungu atanipa mali mimi nitajenga msikiti sehemu fulani. Na naam, Mungu hakumpa mali lakini kwa nia yake njema Mwenyezi Mungu akamwandikia thawabu za mtu mwenye kujenga msikiti. Kwa hivyo wewe weka nia njema, kwa nia zenu ndio mnaruzukiwa. Tumesema kwa nia zenu nyinyi ndio wapata kuruzukiwa. Ukiweka nia mbaya utakula hasara yote, hata wewe pia utakula hasara. Ule bakhili huinyima yeye mwenyewe kwanza. Ya kuzungumza ni mengi, tutakwenda mbele tuangalie huu ubakhili waliofanya na kuzuilia mali na kiburi kilichowapata. Kwanza, hasara ya kwanza iliwanyima wao wenyewe. Ndio utaona mwanadamu akifanya ubakhili, kuzuilia simpe mwenzie, kile kibati kinapokuja kwanza, madhara ya kwanza huwa yakimpata yeye. Na ndio utaona ashabul janna, madhara ya kwanza hayakwenda kwa fukara, madhara ya kwanza yaliwapata wao, wao ndio walireuka. Wakifika wakiangalia hivi shamba hakuna kitu. Kwa hivyo wao pia wakaingia hasara. Kwa hivyo hasara ya kwanza iliwagusa wao, wale si yao, wale mliowasaidia tu. Kwa hivyo ubakhili mara nyingi ukiishiwa, madhara ya kwanza yanipate mimi, atakupata wewe. Si tabia mzuri sana. Kile ulichoruzukiwa na Mwenyezi Mungu kitoe na uendeleze haki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Waape fukara haki zao, masakin, na Mungu atakufungulia. Mali au sadaka haipunguzi chochote katika mali. Kwa hadithi ya Mtume sallam, sadaka haipunguzi chochote katika mali. Mwanadamu tu husawirisha hivyo, lakini sadaka huzidisha neema na kheri, hubariki mali, huwa yakibariki. Inshallah tuzuie hapa, tuangalie wiki zinazokuja baada ya kuwa shamba limekuwa hasara. Ni kitu gani kwanza tuangalie ile namna ya mtu akipewa mali huwa vipi, na ni kitu gani kiliwapelekea mpaka kutia nia hizi. Tayari tushajua Ya kwamba lilowapelekea hawataki kuwapa maskini ni ubakhili, wataka kupata wao yote. Lakini tuone madhara pia ya ubakhili. Mtu akinyima, akifanya ubakhili, kwamba ile madhara kwanza humshukia yeye mwenyewe, alafu tuende mbele tuangalie baada ya hapo walitubia ama walikaa hivyo hivyo hawa ashabul janna, tuende nalo hivyo hivyo. Tutasonga mbele siku za usoni inshallah. Kwa haya machache Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Allahumma arina alhaqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batilan warzuqna ijtinabah. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasallam. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.